Marekebisho ya sheria ya sukari namba 26 ya mwaka 2001. Ndugu wanahabari, katika wasilisho langu nitaomba ligawanyike katika maeneo makuu manne. Sehemu ya kwanza nitakwenda kutoa historia fupi ya uingizaji wa sukari na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza kuanzia siku hizo za nyuma. Lakini sehemu ya pili nitajaribu kuelezea kwa ufupi hatua ambazo serikali imekuwa ikizichukua kwa kipindi chote, na tatu nitajaribu kutoa ufafanuzi kwenye baadhi ya hoja ambazo zimekuwepo kwenye jamii zetu ambazo zimekuwa zikitolewa na watu mbalimbali ili kuweza kuelimisha umma na kuweza kufahamu ukweli namna ulivyo. Na mwisho nitaishia kutoa msimamo wa serikali ili tuweze kutoka hapa, ni namna gani tutatoka hapa ili tuweze kuendeleza sekta yetu ambayo ni ya muhimu sana katika maendeleo ya kijamii, lakini katika uchumi wa nchi yetu. Sasa ndugu wanahabari, Bodi ya Sukari kama msimamizi wa tasnia ya sukari nchini imekuwa ikifuatilia kwa karibu sana taarifa ambazo zimekuwa zinatolewa na vyombo vya habari lakini na watu mbalimbali kuhusiana na tasnia ya sukari, hususan uingizwaji wa sukari ya kuziba pengo la uzalishaji ambao kimsingi baadhi ya taarifa hizo zimekuwa zikipotoshwa. Na ndugu wanahabari, ni vyema kuzingatia kuwa misingi ya utawala bora katika kipindi chote serikali imekuwa ikituhumiwa, na sisi tulikuwa tulitoa ufafanuzi kwa kutambua kwamba swala hili au hoja hizi ambazo zimekuwa zikitolewa juu ya swala la uingizaji wa sukari ya kuziba pengo lilikuwa katika ngazi ya Bunge, ambao ni mhimili muhimu wa nchi, ambapo jambo linapokuwa linashughulikiwa na mhimili huo ni vyema kuupa uhuru bila kuingiliwa, ili uweze kufanya maamuzi yake pasipo kuingiliwa na chombo kingine chochote. Hata hivyo, baada ya maamuzi ya Bunge hivi karibuni, hoja hiyo imeibuka upya na imetoka nje sasa, na kama ambavyo mtakuwa umeifahamu kwamba sisi kama Bodi ya Sukari ni wasimamizi wa tasnia hii, hivyo tumeona ni vyema na sisi tutoke ili tuweze kutoa ufafanuzi na ukweli wa jambo hili uweze kufahamika. Na kwa msingi huo huo wa kuweka rekodi vizuri, ndugu wanahabari, nitapenda kabla sijaanza kutoa ufafanuzi wa zile hoja ambazo mmekuwa mkizisikia, ambazo nafikiri wengi wote tuna hamu sana ya kupata ukweli ulivyo, ni vyema nikaanza kwanza kutoa historia fupi ya uzalishaji na uingizaji wa sukari ambavyo umekuwa ukifanyika miaka mingi ya nyuma mpaka hapa tulipo. Then baada ya hapo sasa nafikiri nitakuwa nimejenga msingi mzuri ambao utatusaidia kuweza kuelewa pale tutakapokuwa tunatoa ufafanuzi wa hizi hoja. Na katika hili naomba nianze historia hii fupi kuanzia kipindi ambacho ubinafsishaji wa viwanda hivi ulifanyika.
Kamishna kipi hapa?
Nakumbuka kwamba sera ya ubinafsishaji ilifanyika miaka ya 90 na kiwanda cha kwanza cha sukari kilibinafsishwa mwaka 1998 na kiwanda cha mwisho kilibinafsishwa mwaka 2001.
Picha mkate. Peleka valisha. Refresh. Valisha.
Lakini wakati huo kiwanda cha mwisho kinabinafsishwa, serikali ilitunga sheria namba 26 ya mwaka 2001 ili kuhakikisha kwamba inaweka mazingira mazuri ya kuisimamia sekta binafsi, kwa sababu utakumbuka subsekta hii ya sukari ilikuwa chini ya serikali zamani, lakini tulipobinafsisha sasa Tulihamisha kutoka umiliki wa sekta umiliki wa serikali kuipeleka kwenye mikono ya watu binafsi. Kwa maana hivyo, kwa sababu mazingira sasa ya uendeshaji wa sekta hii ulikuwa unabadilika, serikali iliona ni vyema itengeneze sheria ambayo itaweza kusimamia sekta hiyo ikiwa kwenye mikono ya watu binafsi. Sheria hiyo pamoja na kwamba ilitungwa mwaka 2001, ilianza kutumika rasmi mwaka 2002. Na kama wote tunavyofahamu, msingi wa ulinzi wa uwekezaji wowote ni sheria inapokuwepo, kwa sababu sheria ndio inayoweka mazingira ya ulinzi au usimamizi wa uwekezaji au mitaji inayowekezwa kwenye sekta yoyote. Na kuanzia mwaka 2001 au 2002, tangu sheria hiyo ilipotungwa, uzalishaji wa sukari ulianza kuongezeka, kwa sababu kabla ya kubinafsisha, utakumbuka kwamba uzalishaji ulikuwa tani 100,000 kama na 10 hivi, wakati mahitaji yalikuwa tani 300,000. Kwa hiyo tulikuwa tuna upungufu wa karibu tani kama 190,000. Kwa hiyo ubinafsishaji huo ulipofanyika, viwanda hivi vilipokwenda kwenye mikono ya watu binafsi, kuna viwanda viwili ambavyo serikali ilibakiza umiliki wa share, na viwanda hivyo ni TPC, serikali inamiliki hisa za asilimia 25, na kiwanda cha Kilombero serikali ina umiliki wa asilimia 25. Lakini kwa kiwanda cha Kagera na kiwanda cha Mtibwa serikali iliuza kwa asilimia 100. Sasa tulipoendelea na uzalishaji, ongezeko la uzalishaji lilipokuwa likiongezeka mpaka kufika mwaka 2015, uzalishaji ulikuwa umefika takriban tani 293,000. 293,000 hizo, pamoja na kwamba ilikuwa imeongezeka kutoka tani 110,000, bado ilikuwa haijakidhi mahitaji ya nchi. Na naomba ieleweke, tangu tulipobinafsisha hadi sasa ninavyoongea hivi, uzalishaji bado haujatosheleza mahitaji ya nchi. Hivyo pengo la uzalishaji bado lipo, na mfumo uliokuwa ukitumika miaka ya nyuma kuingiza sukari ya kuziba pengo, tulikuwa tukitumia wafanyabiashara. Lakini kwa sababu ilionekana kwamba sukari iliyokuwa ikiingia nchini ilikuwa ni kiasi kikubwa ambacho ilikuwa inavuruga utulivu wa soko la ndani, ilipofika mwaka 2015 serikali ilichukua jukumu la kufanya mabadiliko ya kanuni za sheria ya sukari za mwaka 2010 na kubadilisha mfumo wa uingizaji wa sukari. Na katika kanuni hizo ilipendekeza kuwe kuna utaratibu wa kutumia bulk procurement, yani ule ununuzi wa pamoja. Na katika ununuzi huo wa pamoja, kanuni ilikuwa inaelekeza kwamba tuwe na mfumo ambao hiyo bulk procurement au ununuzi wa pamoja utakuwa unafanywa na kampuni ambayo itakuwa ni consortium ya wazalishaji, wafanyabiashara pamoja na wakulima wa miwa. Kutokana na makundi hayo kuwa na tuseme interest, ni maslahi tofauti kinzani, maslahi kinzani hayakuweza kukaa pamoja na kuweza kuunda hiyo consortium. Kwa pamoja na kuwepo kwa kanuni hiyo mwaka 2015 mpaka mwaka 2017 18 ilionekana kwamba consortium hiyo haiwezi kuundwa kwa sababu zifuatazo. Moja, ilikuwa ni maslahi kinzani ya hayo makundi, lakini pili, consortium hiyo ilitakiwa kutengeneza kuingiza biashara hii, kuingiza sukari hiyo pasipokuwa na faida. Kwa hiyo baada ya kuona mfumo huo umeshindikana, na tuliona kama serikali ni vyema tuhame sasa kwenye mfumo wa kutumia wafanyabiashara, tuende kutumia mfumo wa wazalishaji, kwamba wale wenye viwanda vya kuzalisha sukari ndio hao hao wawe wanaingiza sukari ya kuziba pengo.
Na lengo lilikuwa ni jema tu, serikali kwa kutambua umuhimu wa viwanda hivi, ikijua kwamba ni vya muhimu sana katika maendeleo ya kijamii kwa sababu vinatoa ajira, vimejenga hospitali ambazo zinatoa huduma kwenye jamii zetu, lakini vina mashule ambayo inatoa huduma kwa Watanzania na huduma zingine, lakini vile vile vinachangia sana katika kipato cha nchi kwa maana ya kutoa kodi na kutoa ajira kwa wananchi wetu. Ikaona ni vyema wakipewa jukumu hili wakaingiza sukari hiyo, wataingiza kiasi ambacho hakitakuwa na madhara kwenye uwekezaji wa ndani. Na hilo lilifanyika kwa mwaka 2018 mpaka 2019 bila kufanya mabadiliko ya sheria. Lilifanyika kwa maana ya kiusimamizi, administratively. Lakini ilipofika mwaka 2020 tulifanya mabadiliko ya sheria na tukawaingiza sasa rasmi kwenye sheria kwamba hawa wazalishaji wawe ndio waingizaji pekee wa sukari ya kuziba pengo, tukiwa na imani sasa kwamba watakapokuwa wanatekeleza jukumu la kuzalisha, lakini vile vile watakuwa na hili jukumu lingine. Na ikumbukwe kwamba pale mwanzo wakati wanaingizwa kwenye sheria, wao wenyewe walikuwa wamekataa. Kulikuwa kuna mawazo ya kusema kwamba sisi ni wazalishaji, kwa hiyo nafikiri tutakuwa haitakuwa sahihi sana kuwa waingizaji wa sukari. Lakini walipewa jukumu hilo na serikali na walianza kulitekeleza. Sasa tulipokuwa tukienda katika utekelezaji wa mwaka baada ya mwaka 2020 tulifanya mabadiliko ya sheria sasa tukawaingiza. Mabadiliko yalikuwa ni mabadiliko madogo ambayo yaliwaruhusu wao kuweza kuingizwa kwenye sheria. Wakaingiza sukari mwaka 2020, 2021. Ilipofika mwaka 2021-2023 ndipo nafikiri changamoto zilipoanza kuonekana. Na utakumbuka kwamba katika mchakato wa kupata kiasi cha sukari kinachotakiwa kuingizwa nchini si kitu kinachofanyika mara moja. Kuna mchakato mrefu kidogo unaofanyika, kwa maana kwamba kuna bodi ya sukari itafanya survey nchi nzima kuweza kupata takwimu, lakini kuna kamati ya ufundi ambayo inaitwa Technical Advisory Committee. Hii ni kamati ya ufundi ya ushauri kuhusiana na masuala ya sukari nchini. Kamati hii inaundwa na wizara kadhaa pamoja na taasisi za serikali. Kwa mfano, inaundwa na Wizara ya Fedha, kuna mwakilishi wa Wizara ya Kilimo, kuna mwakilishi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, kuna mwakilishi wa TRA, kuna mwakilishi wa bandari ambaye ni TPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, kuna mwakilishi wa TBS. Nafikiri nitakuwa nimewataja wote. Sasa hawa wanakaa ndio wanaochakata zile takwimu na kuona ni kiasi gani cha sukari ambacho kinahitajika, na ndio wanaotoa mapendekezo kwenda kwenye vyombo vya juu vya maamuzi kupitia bodi ya wakurugenzi na baadaye kwenda wizarani ili kupata idhini ya kiasi ambacho kitakuwa kimeidhinishwa kuingizwa kwa mwaka huo. Sasa hali ilikuwaje katika msimu wa mwaka 2022-2023 na 22 23 24? Nitaomba nianzie mwaka 2022-2023 kwa sababu ndo msingi wa tatizo hili tulilonalo ulikotokea. Utakumbuka kwamba mchakato huu kawaida huwa unafanyika mwezi wa 12 na unaishia mwezi wa 3 katika miaka ya kawaida, na mwezi wa 3 ndo vibali huwa vinatolewa miaka yote. Kwa hiyo mchakato huu ulifanyika kuanzia mwezi huo wa 12 mwaka 2022, na ilipofika mwezi wa 3 tarehe 20, bodi ya sukari ilitoa barua kwa wazalishaji waje waingize, waje wachukue vibali kwa ajili ya kuingiza sukari hiyo ya kuziba pengo. Tulipotoa barua hiyo tarehe 20, kampuni ya kwanza ilikuja kuchukua kibali hicho baada ya siku 10 ambayo ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 3. Kampuni zingine mbili zilikuja, nafikiri hii hapa inaonekana vizuri, ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 3, ilikuwa ni kampuni ya Kilombero, na ilipofika tarehe 14 mwezi wa 4, ambayo ilikuwa ni karibu mwezi mzima baada ya kuwa wameshapewa taarifa ya kuja kuchukua vibali, walikuja kuchukua kampuni ya Kilombero na Mtibwa tarehe 14 mwezi wa 4 hiyo, kutoka tarehe 20 mwezi wa 3, ni karibu mwezi mzima unafikiri, ni siku zaidi ya 25. Na kampuni ya TPC yenyewe ilikuja kuchukua kibali hicho tarehe 3 mwezi wa 5, ambayo ilikuwa ni zaidi ya mwezi mzima, si ndio? Lakini utaona katika malumbano tunayoambiwa kwamba bodi ya sukari ilichelewesha kutoa vibali, ndio sababu mwaka jana kampuni hizo hazikuingiza sukari. Nafikiri unaweza ukaona kibali kilichokuwa kimetolewa mfano ni kile kilichotolewa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023. Na unaweza kuona kwamba ilikuwa ni kampuni gani iliyohusika hapo. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, je, ni bodi ndio iliyochelewesha kutoa vibali au kampuni zenyewe ndizo zilichelewa kuja kuchukua vibali vile? Kwa sababu sisi tulitoa barua tangu tarehe 20 mwezi wa 3, na siku hiyo hiyo, kumbuka hizi barua zinafika kwenye hizo kampuni, kwa sababu tukiandika zile barua tunazitoa kwa dispatch. Ukiangalia kampuni zote zilipata barua hiyo, lakini sasa kuja kuprocess na kuchukua vibali utaona tarehe hizo hapo zilipo. Lakini kuna kampuni moja ile ya mwisho pale namba 5 yenyewe haikuchukua kabisa hicho kibali. Pamoja na kwamba kampuni hizi zilichukua hivyo vibali kwa msimu wa mwaka 2022-2023, kampuni hizi ukiondoa kampuni ya Kilombero ambayo iliingiza tani 2300 na kitu, kampuni hizi zingine zote nne hazikuingiza hiyo sukari. Sasa baada ya kutokuingiza hiyo sukari kulitokea nini? Baada ya kutokuingiza sukari hiyo, ukweli ni kwamba kulitokea upungufu tulipofika wiki ya pili, wiki ya nne ya mwezi wa 5, kutokea upungufu kwenye soko, na tulipofika mwezi wa 6 wiki ya pili nchi ikawa haina sukari. Na matokeo yake, kama mtakumbuka, mwaka jana sukari ilipanda kutoka shilingi wastani wa shilingi 2500 2600 ikaenda mpaka shilingi 4000. Tatizo lilikuwa ni hilo. Sasa tulipoanza msimu huu kilitokea nini? Tulipoanza msimu wa 2023-24 kulitokea mshtuko wa bei, kwa sababu tuliingia na mshtuko wa bei kwenye msimu mpya, kwa sababu kiasi cha sukari hakikuwepo. Na hatua zilizochukuliwa, kwa sababu wale walioko kwenye sheria tayari hawakutimiza wajibu wao kuingiza sukari, tulibidi tuchukue hatua za dharura kuhakikisha kwamba angalau tunapata sukari ya kuingiza ili kuleta utulivu kwenye soko. Tulihangaika tukapata kampuni moja ambayo ilikuwa na kiasi kidogo cha sukari ikaingiza tani kama 4000, na ukijumlisha na zile 2300 na kitu zilizotoka Kilombero, hiyo ndio sukari ile inayosemwa kwenye zile hoja kwamba kiasi cha sukari kilichoingia kilikuwa ni 6,680 kitu. Ndio hicho ambacho kimekuwa kikisemwa. Kwa hiyo naomba ieleweke ni kwamba tatizo lilianzia pale, kwa sababu hatukuwa na buffer stock na hatukuwa na sukari ya kuanzia. Msimu ulipoanza tumeanza na bei ziko juu, tukaendelea hivyo. Tulipofika mwezi wa 10 tukapata taarifa ya TMA kwamba kutakuwa kuna El Nino. Tukawaandikia wazalishaji barua tukiwataarifu kwamba watoe makadirio ya uzalishaji hadi mwisho wa mwaka. Huu ni utaratibu wa kawaida. Kila mwaka tunapotaka kufanya tathmini ya kujua kiasi cha sukari kitakachohitajika, huwa tunawaandikia barua. Tuliwaandikia barua ya tarehe 11, tarehe 13 mwezi, ilikuwa tarehe 13 nafikiri mwezi wa 11, tukiwaomba tathmini hiyo. Na wao walitujibu barua hii. Barua yetu ni hapa. Barua yetu ni hapa.
Na wao wakatujibu tarehe 23 mwezi wa 11. Barua hii tuliwaambia katika makadirio yao wazingatie pia kiasi cha wazingatie vile vile hali ya utabiri wa hali ya hewa uliotolewa na TMA. Ndio wao wakaja wakatujibu barua yao ya tarehe 23 Novemba, ambayo ndio wanasema walitushauri kwamba kutakuwa kuna tatizo la El Nino mwezi wa 10, kutakuwa kuna tatizo la upungufu wa mvua mwezi wa 12. Barua yao waliotujibu ni hii hapa. Naomba uiproject. Kwa hiyo si kweli kwamba walitutaarifu sisi kwamba mwezi wa 12 kutakuwa kuna tatizo tutoe vibali, isipokuwa ulikuwa ni utaratibu wa kawaida wa kuwaomba wao watuletee estimate towards the end of production season, lakini watuonyeshe vile vile kiasi cha sukari walichokuwa nacho, ili taarifa hizo ziweze kutusaidia sisi kwenye kufanya makadirio ya kiasi cha sukari ya pengo ambacho kitahitajika. Sijui kama umeweza kuipata hiyo barua. Sasa kumekuwa na upotoshaji kwamba tunaambiwa hiyo barua ilikuwa inatutaarifu sisi, na kumekuwa na hayo maneno mengi sana. Nipende tu kuwaeleza kwamba ushahidi upo. Hebu naomba uiproject hiyo barua ili wanahabari waweze kuiona na tuweze kuclear hiyo doubt. Lakini mchakato ukaendelea, wakati mtaonyeshwa hiyo barua, mchakato ukaendelea. Tulipokamilisha mchakato huo ulikuwa ni mwezi wa 12. Tukawaandikia barua, ilikuwa ni Disemba, waje wachukue vibali vya kuingiza hiyo sukari. Wakaja Januari. Walipokuja Januari, kampuni ya kwanza, hebu naomba uproject hizo taarifa tafadhali. Kampuni ya kwanza kuja kuchukua kibali ilikuwa ni kampuni ya Kilombero. Ilichukua kibali chake tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu. Sasa huo ilichukua kibali tarehe 4 mwezi wa kwanza, lakini tunaambiwa kwamba hii kampuni wenyewe walidivert meli. Walidivert meli ambayo ilikuwa inakwenda sehemu nyingine, wakaileta hapa, na walipoifikisha ndio wakaanza kuprocess kibali. Na hiyo meli tunaambiwa ilikuwa na tani ngapi? 4500 nafikiri. Lakini ukweli ni kwamba kama hiyo meli ilikuja kweli ilikuwa diverted, na watuonyeshe, kwa sababu hii kampuni ilikuwa ni ya Kilombero, si ndio? Kampuni ya Kilombero walichukua kibali chao tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza. Hiyo meli wanayosema ilikuwa ina tani 4500 ilileta huo mzigo, iko wapi? Kwa sababu ukiangalia meli iliyobeba shehena zilivyoingia ni zile pale. Ilikuja na meli ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Zilikuwa meli 5 tofauti, na kiasi cha sukari kilichokuwa kinaingia ni kile pale. Waliingiza tarehe 29 Januari tani ngapi? 200 na ngapi? 265. Wakaja wakaingiza meli nyingine ikaja tarehe 2 Februari, waliingiza tani 1272. Meli ya tatu ilikuwa ni ile Yokohama Star, iliingiza tani 238.5, si ndio? Iliingia tarehe 9 mwezi wa pili 2024. Meli ya nne ilikuwa ni GH Tramontin ambayo iliingiza tani 662.5. Na meli ya mwisho ilikuwa ni ile Lebu ambayo iliingiza tani 662.5. Sasa tunajiuliza hiyo meli ambayo ilikuwa diverted kabla hatujatoa vibali, hiyo sukari ilikwenda wapi? Kwa nafikiri unaweza ukaona ukweli. Hizi taarifa ni public information. Ukienda TPA utazikuta, ukienda TRA utazikuta, sio kitu cha siri. Kwa hiyo na wanahabari, nafikiri hii taarifa tuliowapa hapa inaweza ikajibu hiyo hoja ya kusema kwamba kuna meli ya tani 4500 iliyoingia. Jumlisha zile pale, ile 265, 1272, ukijumlisha 238, 600, 600 zile hazifiki hata tani 3000. Hata tani 2500 hazifiki. Sasa hiyo meli bado tunaitafuta kwamba iko wapi.
Inawezekana labda mzee wetu alipoongea, namheshimu sana mzee wetu, labda hakupata taarifa ya kutosheleza ili kuweza kujenga hiyo kesi ambayo ameiwasilisha hapo. Kwa nafikiri ni vizuri watendaji wake wakampatia taarifa sahihi kabla hajatoka kwenye public, kwa sababu ukipotosha public, hii sekta ya sukari iko sensitive sana. Ukitoa taarifa ambayo si sahihi, wakati mwingine inaleta tafaruku ambazo hazina maana yoyote. Kwa hiyo kwenye hilo liko hivyo. Lakini pia tukumbuke kwamba mwaka jana katika msimu wa 2000 na ile barua hii hapa. Ile barua ni hii hapa ambayo ilikuwa inasumbua kuifungua, ambayo wao si tuliandika tarehe 13, mnakumbuka? Wenyewe si tuliandika tarehe 10 na ilikuwa 16 Ilikuwa 16, wenyewe walijibu tarehe 23. Na utaona pale wamekoti barua yetu kwamba walikuwa wanasema we refer to SBT letter reference number hiyo dated 16 November hiyo, which requested revised estimate of sugar production. Hii ndiyo ilikuwa inajibu barua yetu tuliyowaandikia, na sio kwamba wao walituandikia kutuambia kwamba kuna tatizo, na tuliwaambia kwamba kwenye zile estimate wanazoleta ni vizuri wakazingatia hali ya utabiri wa hali ya hewa. Kwa ndugu wanahabari, ijulikane tu kwamba msimu wa mwaka jana ule wa 2023 22/23 kulikuwa kuna mzozo vile vile. Ilifika mahali kabla hatujafikia makubaliano kwamba ya kiasi gani cha sukari kitakachoingia, wenzetu walikuwa na msimamo kwamba hapakuwa na haja ya kuwa na gap sugar, na ndo sababu hawakuingiza, ndo msingi wa wao kutokuingiza ile sukari ambayo ilituletea shida kidogo ule mwezi wa 6 2023. Na tatizo lile la kutokuwa na sukari ya kutosha kwenye mzunguko ndilo lililokuja kuleta shida zaidi tulipoingia kwenye tatizo hili la El Nino kwa mwaka huu. Sasa tukiangalia mwenendo wa uingizaji wa sukari mwaka huu ulikuwaje? Kwanza rudisha ile table ya uchukuaji wa vibali, kwa sababu na pale kuna shida kidogo. Kuna kampuni nasikia sio zinaitwa za nini? Za vocha, kuna kampuni zinaitwa za vocha. Na sijui imetoka wapi hii, kwa sababu sisi kwa rekodi zetu hizi kampuni tunazifahamu ni kampuni zinazofanya biashara ya chakula. Na nafikiri naomba nisisitize kidogo, tuwe makini sana kumtuhumu mtu kama huna taarifa ya kutosha, kwa sababu hizi kampuni zinapokuja kuomba vibali kwetu wanaambatanisha vile vile leseni za biashara. Sasa kampuni inaweza ikawa inafanya vocha, sawa, mimi sikatai, lakini inaweza ikawa inafanya biashara nyingine, si ndio? Ukiangalia kwa mfano Azam anafanya biashara ngapi? Azam yuko kwenye marine, si ndio, usafirishaji wa maji. Azam yuko kwenye vyakula, food, si ndio? Azam Food. Azam yuko kwenye hii kibali hiki hapa. Hii ni nani moja ya kampuni ambayo ndio inaitwa ya vocha, lakini business license yake ni ya importation of food products. Sasa kama nilivyokuwa nasema, kampuni inaweza ikawa inafanya biashara nyingi, lakini zile leseni ndizo ambazo zinaionyesha kwamba kampuni hii kwa sasa inafanya biashara gani. Kwa hiyo ukiangalia hizo kampuni zote tuna leseni zake. Wanapoomba kwetu ni lazima tujiridhishe kwamba hawa wana uhalali wa kufanya hii biashara. Lakini leo wanaitana majina ya ajabu huko na nini. Sidhani kama ni sahihi kwa sababu kisheria ana uhalali wa kufanya ile biashara. Kwa hiyo tusitumie majina ambayo yatakuwa yanaleta uchafuzi usiokuwa na sababu. Sasa kitu kingine ambacho nataka kusema, mwaka jana tulipokuwa tuna ubishano wa kwamba wanasema hakuna gepu, sisi tunasema tuna gepu, Mheshimiwa Waziri alituita, Waziri wa Kilimo aliitisha mkutano wa management ya bodi ya sukari pamoja na bodi ya wakurugenzi, akaita na management ya viwanda, lakini tukakutana na management ya wizara vile vile. Tulifanya kikao hicho, ilikuwa ni tarehe 13 Februari 2023. Kikao kile Walifanya wasilisho wazalishaji na bodi ikafanya wasilisho, tukafanya majadiliano, tukakubaliana kwamba kinahitajika hicho kiasi cha sukari ambacho ilikuwa kiingizwe, ambacho hakikuja kuingizwa. Kwa hiyo nilitaka niweke na hiyo rekodi vizuri. Sasa ilipofika mwaka huu kuna madai kwamba wakati kampuni hizi za vocha zinapewa zenyewe kwamba wakati wao wazalishaji wanapewa vibali, kampuni za vocha zilipewa kabla, si ndio hivyo? Sasa angalia hapo, kampuni ya kwanza kuchukua kibali kwenye ile column ya tatu ile ilikuwa ni Kilombero. Kilombero ilichukua tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza. Kagera na Mtibwa walichukua tarehe 5 mwezi wa kwanza, si ndio? Ile ya vocha ilichukua tarehe 30 mwezi wa kwanza, alafu na tarehe 2 tena mwezi wa pili. TPC alichukua tarehe 5 Januari. Bagamoyo Sugar imeonyesha hapo. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa kwanza. Sasa rudisha kidogo juu. Kuna kitu very interesting hapo. Sasa tunaposema zile kampuni za vocha zilipewa za kwanza kabla ya kampuni za wazalishaji ni vipi? Kwa sababu utaona hiyo kampuni ya Itel ilipewa kibali tarehe 30 Januari, wakati wao walichukua tarehe 4, 5 na tarehe ngapi? Ni tarehe 4 na 5. Hii kampuni ilipewa mwezi mmoja baadaye, baada ya wao kuwa wamechukua almost mwezi mmoja, si ndio? Sasa hiyo nayo nafikiri ni issue ya taarifa tu, mtu kwamba hana taarifa ya kutosha, lakini anaongea, na bahati mbaya unajua hizi taarifa nazo huwa zinategemea umeongea nani. Akiongea mtu tu wa kawaida huko barabarani, wakati mwingine hata kutoka kuongea sisi hatuwezi kutoka, lakini akiongea mtu ambaye tunajua kabisa anajua ukweli na amepotosha, ndio sababu tunatoka tujaribu kuweka ukweli ujulikane. Otherwise tukiliacha itaonekana kwamba kilichosemwa ni sahihi, kwa sababu akiongea mzalishaji kwenye public tukaona hakiko sahihi, sisi ni wajibu wa kutoka tuka clarify. Lakini akiongea mwananchi tu wa kawaida huku, inaweza sisi isituguse sana, tunasema ah, huyu hana taarifa ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kutumia taarifa vizuri ili kuweka uelewa vizuri kwenye jamii yetu na kuzuia tafaruku ambazo zinaweza zikatokea. Lakini baada ya kuwa, pamoja na kwamba kampuni ile ilichukua tani 30,000, hebu naomba tuende kwenye mwenendo wa uingizaji. Naomba tuangalie kwenye mwenendo wa uingizaji. Mnaona hii graph? Ipeleke juu kidogo. Shusha kidogo. Hapo hapo inatosha. Nafikiri wote tunaona. Na naomba kitu ambacho interesting. Tumeona wazalishaji walichukua vibali vyao kati ya tarehe 4 na tarehe 5, si ndio? Lead time ni miezi 2 mpaka 3. Yaani ukipewa kibali unahitaji siku 60 mpaka kuingiza sukari. Naomba na hiyo niiweke vizuri. Uingizaji wa sukari inategemea umeitolea wapi. Tunachukulia sukari Uganda hapa, si ndio? Lead time ilikuwa ni wiki moja tu. Ukisha order baada ya wiki moja sukari imeshaanza kuingia. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana. Kwa hiyo sio swala la kusema tu kwamba ni siku 60 mpaka siku 90. Ukiangalia hapa baada ya kuwa tumetoa vibali hapa, tulifanya tathmini hapa vibali February, hizi baa za blue mnaziona ni wazalishaji wote kwa ujumla. Unaona ule mstari wenye dotted line uliolala pale juu, simeona eh? Huu ambao una kamshale uliolala hivi, umeona eh? Hicho ni kiasi cha sukari tunachokihitaji kwa mwezi. Kwa mwezi matumizi yetu ni tani 46,000. Si unanielewa eh? Kwa maana kwamba ili uweze kuwa na utoshelevu wa sukari, hizi baa zinatakiwa ziende mpaka kwenye 46 na kuzidi kidogo, ili uweze kuwa na surplus kidogo kwenye mzunguko. Sio kama tunaelewana? Lakini ikigota kwenye ule mstari tu, ina maana una exactly amount ambayo unahitaji kuitumia kwa mwezi na hutakuwa na sukari ya ziada unapoamka kesho yake. Sasa angalia, wazalishaji Ambao ni baa hii ya blue, mwezi aliingiza 670. Nakumbuka Januari na Februari jinsi hali ilivyokuwa. Huyu bwana Mr. Vocha ambaye yeye aliingiza tani 25,000 kwa mkupuo. Nakumbuka alichukua tarehe 30 Januari, si ndio? Sasa hivi hapo ulikuwa unataka ufikirie nini tena? Urudi kuwapa vibali tena hawa ambao wameingiza tani 6,000 au unaendelea na mtu ambaye ana perform? Kabla ya utaratibu, sijarudi kwenye utaratibu, si ndio? Mimi najaribu kuonyesha picha namna hali ilivyokuwa. Tukaja mwezi wa Machi, tunaingia kwenye mfungo, si ndio? Tunahitaji, kwa sababu hapa sasa hii 6,000 ya wazalishaji na hii 25,000 ya kampuni za biashara, utaona kwamba tulikuwa tuna tani kama 30,000 na kitu, tulikuwa hatujafikia mahitaji ya mwezi, si ndio? Tulipokwenda Machi, wafanyabiashara waliingiza kama tani 59,000, si ndio? Lakini wazalishaji walikuwa bado kwenye tani 17,000. Tulipokwenda April, wazalishaji walikuwa na tani 15,000 au wengine walikuwa na tani 29,000, ukijumlisha na ile iliyozidi kule juu ilikuwa bado inatufikisha karibu kuna kwenye ule mstari. Kwa stability ya upatikanaji wa sukari ilikuwepo, si ndio? Sasa kuna hatua zilizochukuliwa na serikali. Kwa nini tulichukua hatua hizo? Mnajua dharura tuliyokuwa nayo, si ndio? Tulikuwa kwenye mazingira ya dharura kubwa na ilikuwa ni lazima tuchukue hatua za dharura kukabiliana na tatizo ambalo lilikuwa mbele yetu. Unapokuwa kwenye dharura, yani hutumii njia za kawaida. Yani wewe nyumba inawaka moto, uko ndani, alafu unatafuta mlango, si ndio hivyo? Unachotafuta ni namna ya kutoka kwenye ule mlango. Kwa hiyo sisi tuliangalia alternative bila kuvunja taratibu. Tukasema hivi, tusivunje taratibu, lakini tupate exit ambayo itatuwezesha kutoka salama. Sasa kuna sheria ya usalama wa chakula. Sheria ya usalama wa chakula inatuambia hivi, kunapokuwa na dharura, sheria hii ina supersede, ndio inayotumika kwenye usalama wa chakula. Unapokuwa threatened na usalama wa chakula, sheria hii inakwambia hivi, food security means a situation whereby all people at all times have physical, social and economic access to sufficient and safe food to meet their nutrition need and the cultural preferences for an active and a healthy life. Sasa nenda kwenye definition ya sukari, kwa sababu tulikuwa tunaulizana kwamba sasa sawa food, lakini sukari imeingiaje pale? Angalie definition ya food. Mimi ninayo hapa, sijui kama nyie mnayo hapa. Iko hapo eh? Inasema hivi, food means any substance or product whether processed, partially processed or unprocessed, intended to be reasonably expected to be ingested by human in its intended use. Je, hapo sukari inaingia haingii? Mimi nawaulizeni. Sukari inaingia. Kwa hiyo tukasema inaturuhusu kufanya nini? Sukari kuingia kama chakula. Sasa ni katika situation gani tunatumia sheria hii ya food security? Kwa sababu si wakati wote utaitumia kuingiza sukari, na nitakuja kueleza msingi wa mabadiliko ni nini. Si wakati wote unaweza ukaitumia sheria hii ilivyokuwa kuingiza sukari katika mazingira ya hiyo. Sheria imeundwa katika mazingira yapi? Hebu naomba mnipeleke kwenye hiyo, kwenye disastrous nani. Ngoja ni wa guide huko.
Mshika hii nani, nitafutie hapo. Nitafutie kwenye hapo ili tuende haraka. Hiyo hapo iko.
2.1 second paragraph.
Yes, NFRA has been established to achieve the objective of maintaining a national optimal level of food reserve to address local food shortages and respond to immediate emergency of requirement. Kwa katika mazingira ya dharura sheria hiyo inatumika na ndio iliyoianzisha NFRA. Na kwa msingi huo ndio sababu utasikia pakitokea mafuriko, sijui Rufiji, mliona NFRA walipeleka chakula. Sijui kuna barabara ilikatika kusini huku, NFRA walipeleka chakula. Lakini kulitokea landslide huku Manyara, NFRA walihusika kupeleka chakula. Kwa kwenye mazingira ya dharura, sheria ya NFRA ina exceed ku ensure food security kwa wananchi. Kwa hiyo tukaamua kutumia sheria hiyo kwamba NFRA kwa utaratibu wake waweze sisi tuweze kuwapatia hiyo mandate waweze kuendelea kufanya nini, kuingiza chakula ambacho kingeweza kutuvusha katika kipindi hicho. Kwa hiyo hilo lilifanyika na ndio sababu kumetokea hali ya utulivu tulionayo sasa hivi. Sasa hii labda niende kwenye hoja moja moja, kwa sababu ninapoongea nitakuwa nazigonga moja moja, ambapo sidhani kama itakuwa ni nani sana. Naomba niende kwenye hoja sasa. Baada ya kutoa hiyo historia fupi, nieleze tu kwamba kumekuwa na mambo mengi yanayolalamikiwa, lakini ukiangalia msingi wake ni kwa sababu kuna watu wamekuwa hawana taarifa ya kutosha, labda wanashindwa kuconnect, ndio sababu wanaweza wakawa wanaongea kwa namna ambavyo wanafikiri ni sahihi. Lakini kwa kuwaalikeni nyie leo hapa, nafikiri mtatusaidia sana kupata ufahamu na kuweza kuielimisha jamii yetu ili waweze kufahamu ukweli ulivyo. Lakini labda kabla sijaenda mbali, ningeomba unionyeshe mwenendo wa bei. Tukienda kwenye mwenendo wa bei, kitu kilichotusukuma, kwa nini tuli intervene? Kwa sababu kuna swala la no, nenda kwenye ile nyingine, ile ya moja ile. Ukiangalia mwenendo wa bei, tumechukua miezi michache, Oktoba mwaka jana mpaka Juni mwaka huu. Hii chati ukiangalia Oktoba, Disemba, bei zilikuwa ziko kwenye 2000, 3500. Lakini tulipofika Januari zilikwenda mpaka 6000 na Februari zilikwenda kwenye peak. Hizo ni bei za wastani. Acha zile ambazo zimekuwa zikisemwa zilikuwa mpaka 11,000, 12, 10. Hii ni wastani. Kwa hiyo tulipofika mwezi Februari, wastani ulikuwa kwenye shilingi 7,000 kwa kilo. Sasa serikali isingeweza kuona wananchi wake wanaendelea kupata shida kwa kitu ambacho ingeweza kuintervene. Ndio sababu tarehe 21 au 22 au 23 nafikiri, kati hizo siku tatu hizo, serikali ikaona ni vyema itoe bei elekezi ili kuhakikisha kwamba tunaweka maximum price ambako kila mfanyabiashara atakayepata sukari hiyo aweze kuiuza kwa bei ambayo itakuwa inahimilika. Kwa hiyo tulitangaza hiyo bei elekezi na utaiona kipindi hicho tunatangaza bei elekezi na sukari ilianza kuingia kipindi hicho. Kwa hiyo utaona bei zilianza kushuka, na kwa sasa hivi utaona ziko kati ya 2800 3000 ambazo ni himilivu kwa hali ya kawaida. Kwa nafikiri nilitaka nionyeshe hiyo ili nitakapokuwa napita kwenye hoja huku, nafikiri issues zingine nitakuwa nimesha ziaddress tayari. Sasa ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka kuwa katika mkutano wa juzi wa wenzetu wazalishaji ambao ulifanyika tarehe 1, kulikuwa kuna malalamiko kadhaa, na malalamiko haya yalilenga kwenye maeneo yafuatayo ambayo nafikiri ni vizuri nika clarify ili mkapata ukweli, alafu sasa tutaona namna ya sort out sisi na wao, kwa sababu sisi ni wadau wetu na tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri tu. Moja, wazalishaji wamekuwa wakilalamika kupewa vibali vya kuagiza sukari kwa kuchelewa Hiyo nafikiri nilishalijibu. Na pili, kampuni ya Kilombero ilidai kwamba yenyewe ilidivert, ilichepusha meli ya tani 4,500 ambayo ilikuwa inakwenda nchi zingine, lakini waliileta ndo baadaye wakaanza kuprocess kibali. Sasa hiyo hatuoni evidence kwenye zile takwimu zetu, kwa sababu utaona hata ile sukari iliingia kwa meli tofauti tofauti, lakini kwa kiasi kidogo kidogo sana. Na kwa mwezi wote ule mmoja ule wa January, wa February, ukiuangalia January na February, ile miezi yote miwili, utaona kwamba hakuna ile sukari yote iliyoingia jumla ilikuwa haifiki hiyo 4,500. Na kwa kampuni zote mpaka mwisho wa mwezi wa pili utaona ilikuwa kwenye 6,000 kama na 70 hivi, kama sikosei, 670, 670 ya. Lakini kulikuwa kuna issue nyingine ya kampuni za vocha kupewa vibali, nafikiri nimeshaielezea. Na kulikuwa kuna kwamba kuna issue moja ambayo nafikiri nitapenda niiseme ya kuhusu kwamba wameanza ulinzi wa viwanda umeanza mwaka 2020 2020 na kwamba kule nyuma hapakuwa na ulinzi wa viwanda. Nafikiri tusichanganye vitu, tunachanganya vitu hapa. Mabadiliko ya mwaka 2020-21 hayakulenga hayakuwa na lengo la kwamba linamlinda mlaji kwa sababu wao wameingizwa kwenye sheria ya kuwa waingizaji wa sukari pekee. No, haikuwa na lengo hilo. Msingi wa ulinzi wa viwanda ni pale sheria inapokuwepo, si ndio? Si ndio inaolinda kwamba ukikosewa unashtaki kwa msingi wa sheria iliyopo, si ndio? Sheria mmeona nimewaambia ilianza tangu lini? Tangu 2001. Sheria hiyo haijawahi kufanyiwa mabadiliko makubwa. Hata mabadiliko ya mwaka 2020 ilikuwa ni ile tu kuwaingiza wao kwenye sheria, lakini hapakuwa na mabadiliko makubwa. Kwa maana hiyo, kama sheria ile ile ndiyo iliyokuza hii sekta ikatufikisha hapa tulipo, nafikiri ile ya wao tu kuingizwa peke yao pale, sidhani kama ilikuwa inatosheleza kusema kwamba ndio ulinzi wa sekta, kwa sababu kwenye sheria ile imeweka misingi mingi sana ya kuhakikisha kwamba wazalishaji wa ndani wanalindwa au uwekezaji wa ndani unalindwa. Na hili ndio sababu utaona katika kipindi hiki kwa kutumia sheria hii kumekuwa na mvuto wa wawekezaji wengi sana, lakini hata wawekezaji waliopo wameweza kufanya upanuzi mkubwa sana. Kwa mfano ukienda Kagera Sugar kuna upanuzi mkubwa sana umefanyika wa uwekezaji kwa maana ya kiwanda kilichokuwepo, lakini na mashamba. Ukienda Kilombero kuna ujenzi wa kiwanda kikubwa sana ambacho kinajengwa, ambayo ni K4, ambacho kitaweza kuongeza uzalishaji wa sukari zaidi ya mara mbili ya sasa ilivyo, kwa sababu sasa hivi wanazalisha kama tani 100,000 na wastani wa tani 127,000-30, lakini itakwenda mpaka tani 270,000. Kwa ule ni uwekezaji mkubwa. Na ukienda Mtibwa kuna ujenzi wa mabwawa makubwa sana ambao unafanyika. Huo ni ukweli ambao upo kwenye upanuzi ambao umekuwa ukifanyika, na ni kutokana na kuwa na sheria madhubuti ambayo inalinda uwekezaji ndani ya nchi. Lakini kuna swala lingine, ukiangalia uwekezaji mpya, kuna kiwanda cha Bagamoyo, kuna kiwanda cha Mkulazi, vyote hivi vimewezekana kwa sheria hiyo hiyo na vimekuja katika kipindi hiki cha hapa karibuni kati ya mwaka 2017 na 2023 24. Lakini kuna uwekezaji mwingine ambao uko kwenye hatua za awali. Kuna kiwanda kitajengwa hapa Rufiji ambacho kipo kwenye hatua za awali, kiwanda cha Lake Agro. Lakini ukienda Kasulu Kibondo kuna uwekezaji mwingine mkubwa sana, kiwanda cha Mufindi Paper Mill kinajengwa na wako kwenye hatua za uwekezaji. Kwa hiyo ukiangalia mazingira haya, lakini hata sisi compliments ambazo tumekuwa tukizipata kwenye International Sugar Organization, kwenye SADC, kwenye East Africa, stability ya mazingira ya uwezeshaji kwenye sekta ya sukari ni makubwa sana kwa nchi yetu, na ndio sababu tumeweza kuvutia uwekezaji huo mkubwa ambao unaendelea.
Serikali inafahamu kwamba uwekezaji huo ni mkubwa na unahitaji mitaji mikubwa, na ndio sababu serikali inasema itaendelea kwa kutambua manufaa yake, lakini na ukubwa wa mitaji iliyowekezwa. Serikali imesema itaendelea kulinda uwekezaji huu katika tasnia ya sukari kuhakikisha kwamba unakuwa ni endelevu ili manufaa yake yaendelee kuonekana. Na hii utaona kwamba serikali kwa kutambua hilo haiwezi kusabotage hata siku moja tasnia ya sukari, kwa sababu yeye mwenyewe ni mshiriki. Kama nilivyosema mwanzo, katika viwanda viwili, kile cha Kilombero, kiwanda cha TPC, serikali ina asilimia 25, si ndio? Lakini ukienda kiwanda cha Mkulazi ambacho kiko Morogoro, kile kiwanda cha Mbigiri, serikali ina asilimia 100. Sasa utasabotage vipi? Yaani sasa kujipiga risasi miguuni. Kwa hiyo naomba tu niwatoe hofu wawekezaji, lakini vile vile Watanzania kwamba serikali haiwezi kuua tasnia hiyo kwa sababu inatambua hata yenyewe imewekeza, imefanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta hiyo, lakini vile vile inatambua umuhimu wa sekta hii katika uchumi wa nchi, lakini vile vile katika maendeleo ya kijamii. Sasa kulikuwa kuna swala lingine la kwamba hawalindwi, wawekezaji hawalindwi na nini, wameanza kulindwa 2020 kama nilivyokuwa naelezea. Lakini kuna serikali imekuwa ikilinda viwanda na imekuwa ikizipa vipa incentives nyingi tu. Utaona kuna vivutio vingi ambavyo kampuni hizi zimepewa. Kuna kampuni zimepewa ardhi na serikali ikiwa sehemu ya vivutio, lakini vile vile kuna kampuni zimejengewa miundombinu ya mabarabara na madaraja, ni kwa ajili, ni kama sehemu ya incentives kuhakikisha kwamba zinarahisishiwa uendeshaji wa biashara zao. Lakini pia kuna incentives ambazo zinatolewa na TIC kwa ajili ya kuzipa kampuni hizi unafuu wa mitaji ya uwekezaji. Hizo nazo zimefanyika kwa nia njema kuhakikisha kwamba kampuni hizo zinaharakisha kuwekeza na kukuza uwekezaji wao. Sasa ukiangalia haya yote unaona kabisa kwamba kwa mfano zile incentives ambazo zimetolewa na TIC, labda nijaribu kuzitaja hapa. Vivutio ambavyo vimekuwa vikitolewa na serikali ni pamoja na vifuatavyo. Moja, kuna msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, katika vifaa vyenye asili ya mtaji, mfano vifaa vya ujenzi na magari ya miradi. Msamaha wa kodi kwenye mafuta na vilainishi vya kuendesha mitambo inayotumika katika upanuzi wa mashamba na viwanda, na msamaha wa kodi ya zuio katika huduma na kwenye mikopo kutoka taasisi za fedha za nje. Juhudi hizi zote zinafanyika kuhakikisha kwamba hawa wawekezaji wanakuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji, lakini inawapunguzia gharama za mitaji ili waweze kwenda vizuri kwenye uwekezaji wao. Na hii yote ni kwa sababu serikali inatambua umuhimu wa uwekezaji huo katika maendeleo ya nchi, lakini vile vile katika ukuaji wa uchumi wetu. Hasa labda niende kwenye msingi wa mabadiliko ya sheria ambayo yamefanyika hapa juzi. Sasa kama mlivyoona, baada ya kuwa na changamoto za miaka miwili kwamba mwaka jana sukari haikuingizwa, hakuna maelezo. Mwaka huu kumekuwa na uingizaji wa sukari kidogo kidogo. Serikali iliona ni vyema itatue tatizo hili kwa kufanya mambo yafuatayo. Labda kabla sijaenda huko nieleze kwanza, kuna hoja nyingine hapa nitaka kuiruka samani. Kuna hoja kwamba Serikali imesamehe, imetoa msamaha wa kodi nafikiri, na ule msamaha wa kodi umekwenda kwa wafanyabiashara. Naomba niseme hiyo sio kweli, kwa sababu hizi bei mlizoziona, nafikiri mliziona ziko kwa zimefika, sukari hiyo ilikuwa haiwezi kuuzika. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, mwaka jana na mwaka huu, sukari iliyokuwa inaingia kutoka nje ya nchi ilikuwa juu sana. Na wakati wazalishaji wanatuandikia barua kutuomba tuiombe serikali iwape unafuu wa kodi. In fact hili swala lilikuwa la wazalishaji, walituandikia, tuna barua. Si kama unaweza ukarusha ile barua pale. Nafikiri tunayo ile barua. Hili swala la kodi, hebu onyesha hiyo sehemu. Lastly, being aware of existing difficulties accessing foreign exchange for Gap sugar importation, we respectively seek government assistance on securing foreign exchange. Kwanza walituomba tuwasaidie upatikanaji wa fedha za kigeni, hiyo ni kwa mwaka huu. Alafu pili, waliomba to facilitate opportunity to fulfillment. Kuna ile moja ambayo inasema kuwaombea ile pale, government to waive the import duty of 35% currently applied on Gap sugar importation to zero tariff kwa 2024. Hiyo ni barua yao. Sasa sisi tukachukua hii tukaiomba serikali itoe unafuu wa kodi. Serikali ikaridhia, ikafuta kodi. Sasa hivi kuna malalamiko kwamba serikali imesababishiwa hasara, lakini tukumbuke kwamba wakati sukari ile inaingia isingepata msamaha wa kodi, na ndo argument walioitumia, sukari hiyo ingeuzwa kwa shilingi 3,900 na kitu. Kwa hiyo tulipokaa nao tukaangalia, tukaona kweli hii sukari haitashuka bei. Tufanyeje? Tukakubaliana kwamba tushushe import duty. Tuliposhusha import duty ile 35% ikaonekana bado ile sukari itakuwa iko juu ya 3,000. Kwa hiyo tukaenda kwenye step ya pili, wakaomba tufute VAT ili iweze kurudi sawa na sukari inavyouzwa kwenye viwanda vya ndani inapotoka pale kiwandani. Tulipofuta VAT ndo ikashuka mpaka shilingi 2,570. 76 nafikiri ilikuwa kitu kama hicho, 76 au 70. Na wakati huo bei ya sukari ya ndani ilikuwa shilingi 2,400 na tisini na kitu. Tukaona hii imekaribiana. Kwa hiyo tukaiomba serikali, serikali kweli ikatoa msamaha wa ile kodi. Na msamaha huo wa kodi sio kwamba umechukuliwa na wafanyabiashara, ndio uliorudi kwa walaji, kwa sababu kwenye outlet pale ile sukari iliuzwa kwa bei ya msamaha wa kodi. Umeona eh? Na ndio sababu ilipokuwa inakwenda, kadri muda ulivyokuwa unakwenda, sukari hii imeshuka kwa bei kwa haraka sana, kama mlivyoona ile grafu ambayo nilionyesha pale. Kwa hiyo hata hii bei ambayo mnaipata sasa hivi kwa hii ambayo iko kwenye 2800 3000 ni kwa sababu kuna msamaha wa kodi. Hii bei tunayosema 2800 3000 ni bei ya rejareja, lakini sio bei ile ambayo unainunulia kutoka kwa mwenye kiwanda, kwa sababu kwa mwenye yule mwagizaji sasa hivi bei ziko kwenye mfuko wa tani wa kilo 50 uko kwenye laki moja na ngapi? 15, 16, 114,000. Sasa ukigawanya kwa 50 unaweza ukaona kwamba hiyo sukari inauzwa kwa bei gani. Iko chini ya 2500, si ndio? Unaona? Kuna kampuni nyingine hapa nao walituandikia kuomba kitu hicho cho tufute ushuru. Iko inasemaje? TPC will be willing to import this sugar at a very low margin. No, iko juu. They have quoted price of $900 hii hapa per ton. Hii hapa. Anasema meaning that duty exemption will be very important to be able to minimize the cost impact to consumers. Haya ni maombi ya kwao, si kama mnanielewa eh? Ni maombi ya kwao. Sisi tumechukua maombi yao, tumeiomba serikali, alafu leo wanasema bodi na waziri wameisababishia hasara serikali. Sasa mnataka tufanyeje hizi kazi? Nafikiri ni vizuri watu wakasema ukweli.
Wakasema ukweli ili watu waelewe. Kama tuna matatizo mengine, bodi tuko wazi, serikali iko wazi, tunawakaribisha tuje tuongee. Na hii sio kwa wazalishaji tu, hata kwa wakulima tumekuwa tukiongea nao, na ndio sababu tunapata hizi, tunaandikiana hizi barua. Tumekuwa tukiwasiliana, tunawasiliana mawasiliano mazuri tu. Sio kwa nini hapa kuna pepo fulani nafikiri linatuvuruga, lakini ni kwa sababu ya maneno ambayo hayana ukweli, yanaongewa sana huku mtaani na yanavuruga watu wengi. Sasa yale ndio yanapotosha. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri tukaongea ukweli, tutakuwa tuna uelewa mzuri, na naomba huu ujumbe muufikishe kwa wananchi. Na hivi mnajua hata kodi sio kwamba kampuni huwa zinalipa, mnalipa nyewe walaji. Sio kama mnajua hicho kitu. Kwa sababu mfanyabiashara ile sehemu ya kodi si anaweka kwenye bei, yeye anakuwa ni agent wa kufanya nini? Wa kukusanya, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo wewe mlaji unapokwenda unamlipa faida yake, gharama ya ile kitu unalipa na kodi, halafu yeye anakusanya, yeye anakuwa ni agent wa kupeleka kwenye serikali. Ndio hivyo, ndio ukweli ulivyo. Kwa hiyo nafikiri kodi ile kwa kuwapa unafuu walaji, sio kwamba wamebaki nayo wafanyabiashara. Ile kodi imekuwa passed on kwa kumpa unafuu yule mlaji, badala ya kulipa sukari kwa shilingi 3,900 na kitu kuinunua. Na kumbuka ile ilikuwa ni kwenye bei ya nani? In fact mlaji angelipa zaidi ya pale. Ile ilikuwa ni kwa bei ya kutoka kiwandani, ya kutoka kwa mwagizaji, ndio ingekuwa 3,900, si ndio? Kwa ina maana mlaji angenunua kwa 6,000, angeendelea kununua kwa 6,000 hiyo hiyo. Lakini kwa kuishusha kwa 1,000 na ngapi, ina maana mtu wa jumla anauza kwa 2,800, si ndio? Ni reasonable. Sasa kama tunashindwa kuona na hilo, sasa hivi tunasema kwamba wafanyabiashara wameiba na nini na nini, nafikiri hatutendi haki. Kwa hiyo ni vizuri tukawa wa kweli, tukaongea ukweli ili hili nalo lieleweke. Kwa hiyo nafikiri msingi ya mabadiliko ya sheria ni nini? Baada ya kuona changamoto hizi zote, tumeona pale tuliombwa tu facilitate dola. Pia hapa ilikuwa ni ulinganifu wa uzalishaji na mahitaji ya sukari. Hii labda tuonyeshe hali ilivyokuwa ya uzalishaji. Utaona kwamba uzalishaji ulivyoanza Mei mwaka jana kwa msimu huu ulikwenda ukavuka ule mstari wa orange ule, yale ni mahitaji tani 46,000. Kwa hiyo ni kipindi kifupi tu ndio tulikuwa tunazalisha juu ya mahitaji. Kwa maana hiyo hatukuwa na accumulated stock. Ilipofika mwezi wa 10 ikaanza kuanguka. Mwezi wa 11 ilikuwa imeanguka kabisa. Ukaenda hivyo mpaka ilipofika, ulikuwa unaanguka basically. Ulitaka kuimprove kidogo Desemba, ukarudi tena, urudi ukaanguka tena. Mpaka tulipofika Mei ambapo hakuna kiwanda kilicho kinazalisha. Sasa hivi ndio kidogo production zimeanza, inaanza kupeak tena. Hizi ndo facts. Huu ndo ukweli, ndo hali ilivyokuwa. Kwa hiyo nafikiri tuende sasa kwenye msingi ya mabadiliko ya sheria. Baada ya kuwa tumeona changamoto hizi kwamba tumetumia wafanyabiashara tangu tulipobinafsisha viwanda kuingiza sukari ya gepu mpaka mwaka 2015 tukabadilisha kanuni. Si niliwaambia tulibadilisha kanuni? Tuanze na ule mfumo wa bulk procurement ambapo sasa tungewachukua wadau wote watengeneze ile consortium, wakashindwana, haikutengenezwa hiyo consortium. Ilipofika mwaka 2008 bado changamoto zilikuwepo kwenye uingizaji wa sukari. Serikali ikasema tuwape kazi wazalishaji kwa sababu ni jukumu lao la kuzalisha sukari ya matumizi ya kawaida, labda wataondoa ili tatizo. Lakini mwanzo hata wao walisema jamani, hii jukumu mnatupa sisi sio la kwetu, lakini serikali ikainsist inabidi muingize. Wakafanya ile jukumu, lakini tumeona changamoto zenu zao kama nilivyosema, kunakuwa bado kuna tatizo kubwa sana la sukari. Sasa kwa sababu tuna chombo cha serikali ambacho hakina maslahi yoyote kinachoitwa NFRA, National Food Reserve Agency, ndio kipewe jukumu hilo. Hiki ni chombo ambacho hakina maslahi ya faida, ni chombo ambacho hakina maslahi yoyote katika makundi haya mawili. Kwa hiyo kitatimiza jukumu lake kuhakikisha kwamba wakati wote kina sukari ya dharura.
Panapotokea dharura sukari ile inatoka. Lakini watakuwa wanaingiza sukari ambayo imetambuliwa kama gap na bodi ya sukari. Sio kwamba wao sasa watakuwa wanajiamulia kwamba tunaingiza sukari kiasi gani. Bodi ya sukari itakuwa inaendelea na utaratibu ule ule wa kusema hivi, mwaka huu tunahitaji tani 10, NFRA ingiza. NFRA anaingiza. Mwaka huu hatuhitaji sukari, NFRA kama anakuwa na reserve ni ile buffer stock atakuwa amehifadhi kwa ajili ya majanga yakitokea. Si mnanielewa eh? Sasa hofu inatoka wapi kwamba huu mfumo utakwenda kuleta shida kwenye uendelevu wa viwanda? Mimi nafikiri hatuhitajiki kuwa na hofu yote, kwa sababu hata kwenye mahindi NFRA wanahifadhi, si ndio? Kwa tumeona wamedisturb soko la mahindi, haija disturbed. Kwa hiyo tuwaamini tu kwamba serikali inachokifanya ni kwa maslahi mapana ya wananchi wake, kuhakikisha kwamba wakati wote wananchi walaji wa Tanzania wanakuwa na uhakika wa kupata sukari wakati wote, na wanapata sukari kwa bei ambazo ni himilivu, kwa sababu tulichogundua ni kwamba pale panapotokea upungufu, bei za sukari zinapanda na hazirudi kirahisi kwenye bei za kawaida. Lakini kwa kuipa jukumu hili NFRA, nafikiri itakwenda kutuondolea tatizo hili na wananchi wa Tanzania watakuwa na uhakika wa kufanya biashara zao au shughuli zao wakiwa na utulivu, kwa sababu sukari kama mnavyojua, sukari inagusa maisha yetu ya kila siku. Ukitaka kujua ukubwa wa tatizo la sukari inapokosekana, kumbuka mwezi wa pili na wa kwanza. Utagundua sukari tunaila kwenye mikate, sukari tunakula kwenye cookies, biscuits, sweets, hizi peremende. Si unaita peremende au naita jina la kizee, maana tunayokuwa na tumeshaanza kuwa irrelevant sasa hivi. Ni pipi eh? Pipi. Unakula sukari kwenye mtindi, unakula sukari kwenye hizi juisi, unakula sukari kwenye madawa ya hospitalini, unakula sukari kwenye chai. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini sukari inaendesha maisha ya watu. Yaani mama ntilie bila kuwa na sukari kwenye kilinge chake, ukimnyima sukari siku ile hakuna biashara, kwa sababu kuna watu asubuhi wanakuja kunywa sukari, chai na supu pale. Amepata kipato chake, anaendelea na maisha. Na ile inatupa utulivu, kwa sababu mama ana uhakika kwamba anapata kipato kupitia hiyo. Kwa hiyo hii imefanywa kwa ajili, lakini lengo la pili kuipa na NFRA ni kurelieve wazalishaji wasiendelee na jukumu la pili, wa concentrate kwenye jukumu kubwa la msingi la uzalishaji. Nafikiri wakipunguziwa burden hii nyingine watafanya vizuri zaidi kwenye uzalishaji, na kama mlivyosikia hata juzi walivyokuwa wanaongea, walisema kwamba kwa kutambua kwamba NFRA imepewa jukumu hili tena imechelewa, ingekuwa imekuja mapema zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwenye hilo na wao wanaunga mkono, nafikiri tunakwenda vizuri kama wadau. Na mabadiliko ya pili ilikuwa ni kuweka utaratibu wa kubaini gharama halisi za uzalishaji wa sukari nchini na hivyo kuwezesha kujulikana kwa bei ya sukari yenye tija na shindani katika soko isiyomuumiza mlaji wa mwisho. Kwa hili kama mlivyoona kwenye mabadiliko ya sheria ya sukari kupitia sheria ya fedha, ni kwamba tutakuwa tuna bodi ya sukari itakuwa na jukumu la kukokotoa gharama za uzalishaji ili tuweze kujua mjengeko wa bei, na hii itakuwa inatuondolea matatizo inapofika kwamba oh, si bei elekezi, si imefanya nini. No, tutakuwa tunakubaliana kiurahisi, na wao watakuwa na jukumu la kutoa takwimu za msingi kufikia gharama za uzalishaji, na itatufanya sasa kuweza kumonita vizuri mwenendo wa bei na kuhakikisha kwamba mlaji wakati wote anapata bidhaa hii kwa gharama ambayo ni himilivu. Lakini pili ni kuweka utaratibu wa upimaji wa ufanisi wa viwanda vya sukari kwa kuzingatia mipango ya maendeleo iliyopo katika sekta ya sukari. Kwa hii tutakuwa tuna performance contract na viwanda, ipo kwenye sheria, tutaisimamia ili kuhakikisha kwamba tunafuatilia ule utekelezaji wa mipango ya maendeleo na kuhakikisha kwamba tunamalizana na hili tatizo ambalo tunalo. Utoshelevu wa sukari katika nchi yoyote ni swala la msingi, na ndio sababu serikali Imekuwa ikiweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira mazuri ili wawekezaji walio katika sekta ya sukari basi wanafanya biashara zao kwa tija, lakini vile vile wanafikia malengo makubwa ya serikali ambayo inatarajia. Tatu ni kuhakikisha kuwa kunakuwa na uwazi katika mfumo wa usambazaji wa sukari. Hii inalenga kuweka uwazi, ile kusema kwamba yani wao wana declare, wazalishaji wanatakiwa kuwa wana declare sasa hivi wasambazaji wa sukari katika viwanda vyao. Serikali haina nia ya kuingilia mfumo wa usambazaji, isipokuwa inataka at any time mtu yuko Kigoma ajue kama anahitaji sukari ya TPC, nahitaji sukari ya Kilombero, nahitaji sukari ya wapi, naipata wapi. Sawa eh? Lakini vile vile sisi itakuwa inatusaidia wale tukisha wa register, itakuwa inatusaidia ku track stock, kujua mwenendo wa sukari ya akiba iliyoko nchini. Pamoja na kwamba tuna mfumo wetu sasa hivi, lakini hii nafikiri itauimarisha mfumo huo, na tutakuwa tunajua panapotaka kutokea upungufu sehemu fulani, ni rahisi kusukuma sukari ikaenda huko, ili wananchi wahakikishe kwamba wanapata sukari kwa wakati, lakini kwa bei himilivu. Na nyingine ni msingi mwingine wa kufanya mabadiliko ni kuhakikisha kuwa wakati wote nchi inakuwa na hifadhi ya sukari kwa ajili ya dharura zinazoweza kujitokeza. Dharura sio El Nino tu. Nakumbuka dharura ambazo tulipitia hivi karibuni, kwa mfano landslide iliyotokea, maporomoko yaliyotokea Manyara, lakini kuna Rufiji mafuriko yaliyotokea, lakini tuna barabara iliyo katika hii ya kusini. Kwa kuna watu unakuta wako isolated na hawezi kupata huduma, lakini tukiwa tuna uhakika wa kwamba wakati wote kwamba tuna sukari ya akiba, basi hiyo italeta kuturahisishia na kuondoa hizi changamoto za migongano ya kimaslahi. Ndio sababu sasa tumependekeza hiyo NFRA imeingizwa iweze kuwa mwingizaji pekee. Sasa ndugu waandishi wa habari, niseme tu kuwa msimamo wa serikali kwenye hili ni nini? Msimamo wa serikali katika hili ni kwamba pamoja na changamoto tulizonazo, serikali itaendelea kulinda uwekezaji katika tasnia ya sukari kwa maslahi mapana ya nchi, kwa sababu tunatambua umuhimu wa sekta ya sukari katika maendeleo ya uchumi, lakini katika maendeleo ya kijamii vile vile. Na pili, sambamba na kulinda uwekezaji katika tasnia ya sukari, serikali itaendelea kuwalinda wadau wengine wakiwemo wakulima wa miwa, walaji wa sukari na taasisi za kifedha, kwa maana kwamba taasisi za kifedha zinatoa mitaji, kwa lazima tulinde uwekezaji uliopo ili kuhakikisha kwamba biashara zile zinakuwa na tija ya sukari ili waweze kurejeshewa fedha zao, lakini walaji nao waweze kupata sukari hii kwa bei himilifu, na ndio sababu tuna focus kwenye upande wa cost of production kuzimonita, lakini vile vile kujua mfumo wa usambazaji ukoje, ili kuhakikisha kwamba uko efficient enough kuhakikisha kwamba sukari ile inafika kwa wakati na kwa gharama nafuu. Na tatu, serikali iko tayari wakati wote na itaendelea kufanya majadiliano na wadau wote wakiwemo wawekezaji katika tasnia ya sukari ili kupata suluhu ya changamoto zinazowakabili. Na hii ina lengo la kuona namna bora ya kuzipatia ufumbuzi kwa ajili ya uendelevu wa tasnia ya sukari. Tunafahamu zinaweza zikawepo changamoto, na unapokuwa umepata changamoto, njia bora ya kuzitatua ni kukutana, kupita kwenye formal channel, mkakutana, mkaongea, tukasikilizana, tukaona namna gani kwa pamoja tunaweza tukazitatua changamoto hizi. Kwa hiyo hizi nafikiri tutaendelea kuongea na wadau wetu wakiwemo wawekezaji wetu, kwa maana wazalishaji, lakini tutaendelea kuangalia changamoto zingine vile vile ambazo zipo kwa wadau wote walio katika tasnia ya sukari, ikiwepo pamoja na wakulima. Na lengo ni kuhakikisha kwamba tasnia yetu ambayo tumetumia nguvu kubwa sana kuiendeleza inaendelea kuwa endelevu kwa manufaa mapana au maslahi mapana ya nchi.
Sijui kama mnafahamu kwenye kilimo, katika subsector ambayo iko well organized ni pamoja na sekta yetu. Kwa hiyo tutakuwa na historia mbaya sana iwapo tutaivuruga sekta yetu na tukapoteza maslahi yote hayo ambayo nimekwisha kuyasema hapo awali. Kwa baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii tena kuwashukuru na kwa kuja, lakini kunisikiliza, na nina imani kwamba hiki tulichokiongea hapa kitasaidia sana kutoa ufafanuzi kwa jamii yetu au kwa umma ili waweze kufahamu ukweli ulivyo na kuondoa haya maneno ambayo yamekuwa yakituchanganya. Asanteni sana kunisikiliza.